Kuchukua tahadhari zote kwenye gonjwa hili la Uviko 19. Sina haja ya kusema mengi hapa Moshi. Takwimu tunazo jinsi Moshi ilivyoathirika na ugonjwa huu. Kwa hiyo niwahimize wananchi kuchanja na kuchukua tahadhari zote kujiepusha na athari kubwa za maradhi haya. Sababu kwa mujibu wa wataalamu wa afya, ili janga bado tunalo na hatujui lini litatoweka kabisa kabisa ulimwenguni. Kwa ni vyema kuendelea na kuchukua tahadhari na kufuata maelekezo ya wataalamu wetu. Aidha, serikali katika kuhakikisha wananchi wake wanaendelea kuwa salama, tunaendelea kuwezesha upatikanaji wa chanjo hapa nchini, ambapo hadi kufikia jana tarehe 15 jumla ya wananchi 940,507 tayari wameshachanjwa, na hii ni sawa na asilimia 88.9 ya mzigo wa chanjo tuliopokea awali. Lakini niwape taarifa kwamba juzi tumepokea mzigo mwingine wa chanjo na mwingine uko njiani unakuja. Kwa hiyo kwenye masuala ya chanjo hatuna upungufu. Naomba wananchi wajitokeze tu waendelee kuchanja.
Tukutane kwenye maonesho ya 6 ya bidhaa za viwanda kuanzia tarehe 3 Disemba mwaka 2021. Wote mnakaribishwa.
Naitwa Elizabeth Josephat Kalambo, ni afisa mtendaji mkuu wa kampuni ya Sisalana.
Tukielekea katika maonesho ya viwanda, hasa kwa zile bidhaa ambazo zinazalishwa hapa nchini Tanzania, tunaendelea kuonesha bidhaa mbalimbali kutoka katika viwanda vya Kitanzania. Tumepita maeneo mbalimbali. Hii leo tuko mkoani Tanga kukuonesha mambo mengi ambayo yanazalishwa katika kiwanda hiki cha Sisalana. Hiki ni kiwanda ambacho kimejikita kwenye uzalishaji wa bidhaa zitokanazo na mkonge.
Kiwanda chetu cha Sisalana kinahusika na uzalishaji wa bidhaa mbalimbali za mkonge kama vile kamba, tunazalisha magunia, shopping bags, tuna laptop bags ambazo hapo unaweza ukaweka either nyaraka zako au laptop yako. Tuna doormats za size tofauti, tuna rest chairs kama hiyo. Hii niliyokalia mimi pia hapa story. Mimi natumia bidhaa za Tanzania. Nunua bidhaa za Tanzania, jenga Tanzania. Tukutane kwenye maonyesho ya bidhaa za viwanda vya Tanzania Disemba mwaka 2021. Karibuni.
Tumia bidhaa za Tanzania. Jenga Tanzania.